Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 4 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani. Waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni mwendo wa ahadi. Hilo ni gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa iliyochukua nafasi kubwa ni mwendo wa ahadi. Rais Samia abadili upepo, Tunduma akiahidi barabara njia nne, bandari kavu na kituo cha malori. Lakini mwalimu akomaa na pensheni kwa wazee. Hiyo ni mwendo wa ahadi kuelekea uchaguzi mkuu. Na polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Na hatima ya Mpina Jumatatu, serikali haina pingamizi. Hatima ya Mpina ni Jumatatu, serikali haina pingamizi. Na wanafunzi zaidi ya 116,000 kuanza safari vyuo vikuu. Wanafunzi zaidi ya 116,000 kuanza safari vyuo vikuu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti pia la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye asubuhi ya leo linaanza na habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwa habari inayosema jengo la zahanati ya kijiji ilivyogeuka jinamizi la ukatili. Jengo la zahanati ya kijiji ilivyogeuka jinamizi la ukatili. Na Profesa Kaisi aonya. Profesa Kaisi aonya kuna biashara kuzaa kwa kisu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, anasema Profesa Kaisi aonya kuna biashara ya kuzaa kwa kisu. Na mawakili jamhuri waondoa pingamizi dhidi ya Mpina. Mawakili jamhuri waondoa pingamizi dhidi ya Mpina. Wanaosaka urais wa jinadi na elimu bure na bima ya afya. Wanaotaka urais wa jinadi na elimu bure na bima ya afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema TAKUKURU yashtukia mamilioni ya mfuko wa jimbo kutafunwa. TAKUKURU yashtukia mamilioni ya mfuko wa jimbo kutafunwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Na majeruhi aliyepoteza wanawe vurugu kisiasa asimulia. Majeruhi aliyepoteza wanawe vurugu za kisiasa asimulia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwenye gazeti lako la Majira asubuhi ya leo lenye habari kubwa inasema Dr. Nchimbi ahidi tume ya maridhiano siku 100. Dr. Nchimbi ahidi tume ya maridhiano siku 100. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na serikali yatumia bilioni 100 kulipa madeni wakandarasi. Serikali yatumia bilioni 100 kulipa madeni wakandarasi. Lakini mgombea urais ACT aanza kusaka wadhamini Zanzibar. Mgombea urais ACT aanza kusaka wadhamini Zanzibar. Na bei ya mafuta yaendelea kushuka. Hii ni poromoko ya bei la mafuta nchini Tanzania. Na MDM wenye shida ya nguvu za kiume mfumo wa mkojo njooni. Au ni MDM wasema wenye shida ya nguvu za kiume mfumo wa mkojo njoeni. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Samia kufungua Tunduma kivingine. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira inasema Dr. Samia kufungua Tunduma kivingine, kukamilisha upanuzi wa barabara Tanzam, lakini kujenga bandari kavu, kuongeza barabara mbadala Mwakabanga. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa wa mbele. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Putin yaweza kujiunga na EU lakini si NATO. Ni Putin yasema unaweza kujiunga, Ukraine inaweza kujiunga na EU lakini sio kujiunga na NATO. Kwenye gazeti lako la Uelekeo na lenyewe asubuhi ya leo linatuhabarisha kwa habari inayosema serikali sekta binafsi kuimarisha lishe. Serikali na sekta binafsi kuimarisha lishe. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo ni Rais Samia aitangazia Tunduma na Songwe neema. Rais Samia aitangazia Tunduma na Songwe neema. Ni ujio wa Tazara mpya barabara umeme wa kumwaga. Lakini MNH haitozi gharama za kuchangia mgonjwa kwa figo. MNH haitozi gharama kuchangia mgonjwa figo. Na Balozi Nchimbi ahidi CCM italeta maendeleo zaidi Lalago. Huyu ni Balozi Nchimbi ahidi CCM italeta maendeleo zaidi Lalago. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Mtanzania leo lenye ukurasa wa mbele ni Mpina amjibu Dr. Nchimbi sitarudi CCM ngo. Huyo ni Mpina amjibu Dr. Nchimbi sitarudi CCM ngo. Lakini Dr. Mwinyi ataja siri ya mafanikio ya serikali yake. Dr. Mwinyi ataja siri ya mafanikio ya serikali yake. Na simulizi ya mfuga kuku na Unguja aliyetajirika kupitia mkopo wa TADB. Simulizi ya mfuga kuku wa Unguja aliyetajirika kupitia mkopo wa ADB. Lakini aomba aongezewe mtaji afikishe kuku 10,000. Kwa sasa anazalisha trei 146 za mayai kwa siku. Na mapokezi ya Rais Samia haijapata kutokea Songwe. Mapokezi ya Rais Samia haijapata kutokea huko Songwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti lako la Mtazamo Mpya linaandika tupeni kura tuwaonyeshe uwezo wetu wa kuwatumikia. Tupeni kura tuwaonyeshe uwezo wetu wa kuwatumikia. Dr. Samia asema serikali itabeba mzigo wa matibabu kwa wasiokuwa na uwezo. Lakini TRA mbioni kuanika wanufaika wa punguzo la vati asilimia 16. TRA mbioni kuanika wanufaika wa punguzo la vati asilimia 16. Lakini Nagi Kaboyoka awasha moto Same Mashariki. Nagi Kaboyoka awasha moto Same Mashariki, anika mikakati ya kuongeza pato zao la tangawizi. Wazee vijana waeleza mateso ya miaka 5. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania mpya, Mtazamo Mpya kwenye kurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Dr. Mwinyi aongoza kikao cha tume ya mipango. Rais Dr. Mwinyi aongoza kikao cha tume ya mipango. Lakini benki ya TADB yambadilisha Shemsa kuwa milionea. Benki ya TADB yambadilisha Shemsa kuwa milionea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtazamo Mpya kwenye kurasa wa mbele. Na Raia Mzalendo gazeti lako ukweli na wazi linaeleza Luhaga Mpina, naomba mahakama inifungulie nikamalizane na CCM. Luhaga Mpina asema naomba mahakama inifungulie nikamalizane na CCM. Lakini makundi ya tembo yavamia mashamba Kyela na kuua. Makundi ya tembo yavamia mashamba Kyela na kuua. Na Songwe wao Dr. Samia mapokezi yake ya kuvunja rekodi. Au ni Songwe wasema wao Dr. Samia mapokezi yake ni kuvunja rekodi. Lakini bado kuna habari inasema Shemsa wa Unguja asimulia kuku wanavyoweza kuzalisha mamilioni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini Wamachinga gazeti lako linaandika mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu. Huyo ni nani? Si mwingine ni Dr. Samia. Lakini Dr. Nchimbi agana Simiyu aeleza Shinyanga kusaka kura za maoni. Dr. Nchimbi agana na Simiyu aelekea Shinyanga kusaka kura za CCM. Lakini ugoni ile ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga. Wanaandika ugoni la Mbeya, Samia kufunika Mbeya kwa mafuriko ya wananchi, kijani nyeusi kupamba kila kona. Lakini aendeleza wimbi la kuomba kura, mikutano yake kutikisa Mbalizi Mbeya mjini katika uwanja wa Old Airport. Lakini Chongolo jukwani akimnadi Samia Songwe. Chongolo jukwani akimnadi Rais Samia Suluhu Hassan Songwe. Lakini tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika Dr. Jingu, program ya GTAP yalileta matokeo chanya sekta ya jinsia. Lakini Dr. Samia awapigia simu wakulima. Dr. Samia awapigia simu wakulima. ACT Wazalendo nao ya washa moto Same Mashariki. ACT Wazalendo ya washa moto Same Mashariki. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti letu la Zanzibar Leo lenye linaandika Dr. Samia aiteka Songwe. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo linaandika Dr. Samia aiteka Songwe, ahidi ujenzi wa miundombinu.
Hemedi asema tutaendelea kusimamia amani. Lakini viongozi wa dini hubirini amani. Huyo ni mufti mkuu asema viongozi wa dini hubirini amani. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika Dr. Samia atakavyoifungua Tunduma, bei ya petroli soko la dunia imepungua kwa asilimia 0.2. Huyo ni EWURA asema bei ya petroli soko la dunia limepungua kwa asilimia 0.2. Lakini habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari ni Dr. Mpango wa serikali kuimarisha huduma za tiba za kitalii. Serikali kuimarisha huduma za tiba za kitalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. Lakini huku gazeti lako la Uhuru linaandika Chaumma CCK ahadi tele, NLD wampongeza Dr. Samia. Lakini haipoi haikamatiki, Wasira atabiri rundo la kura kwa Dr. Samia. Wasira atabiri rundo la kura kwa Dr. Samia. Lakini haipoi haikamatiki. Na Dr. Nchimbi siku 100 tume ya maridhiano itaanzishwa. Dr. Nchimbi siku 100 tume ya maridhiano itaanzishwa. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru lenye ukurasa wa mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Na gazeti lako la Uhuru linaandika Morocco aipiga hesabu kali Congo Brazzaville. Huyo ni kocha Morocco aipiga hesabu kali Congo Brazzaville. Simba ya mnasa Nangu, Billnass atikisa kampeni za CCM Songwe. Kikosi cha Tembo Warriors chanikwa. Kikosi cha Tembo Warriors chanikwa. Lakini Simbu Gisemo kuiwakilisha Tanzania riadha kimataifa. Simbu Gisemo kuiwakilisha Tanzania riadha kimataifa. Lakini gazeti lako la Mwanahabari inaandika Yakubu nitacheza Simba sikai benchi. Huyo ni Yakubu golikipa asema nitacheza Simba sikai benchi. Yanga azindua wiki ya mwananchi. Kapombe apewa mikoba Simba. Maximo aanza na ushindi Kagame Cup. Lakini Stars ya paa Congo Brazzaville na vita leo ya alikwa Mashujaa Day. Na kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Taifa Stars dimbani kesho na Congo Brazzaville. Simba ya watambulisha Nangu na Yakubu. Simba ya watambulisha Nangu na Yakubu. Malindi yapata mtendaji mkuu mwanamke. Waamuzi 65 wafaulu Kopa testi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini Taifa Tanzania gazeti lako kwenye michezo naandika Taifa Stars kuikabili Congo Brazzaville kesho. Lakini sasa ni rasmi, Wilson Nangu ni mnyama na Masanza tuliwapa Simba soa ili kuboresha uhusiano. Lakini FIFA ya bariki wanabisaka kuchezea Congo. Lakini Mbappe Tanzania aitupia abaki kitinga 16. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Wamachinga linaandika Sinki azidi kuwika Yanga, kocha Yanga aumiza kichwa kisa Dube na Boyel. Lakini Kapombe apewa mikoba Simba. Na kwenye gazeti lako la Mtazamo Mpya kwenye mchezo linaandika Yanga tunapiga kichwani, Times FM kuitangaza Kagame Cup, Mishimo atua Singida Black Stars. Hilo ni gazeti lako la Mtazamo Mpya kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Uelekeo linaandika Yanga mazuri yanakuja, Yakubu Nangu rasmi mali ya Simba, sasa Fadlu ashindwa mwenyewe. Lakini Chidi Benz ajutia enzi za kula bata, na Victor Boniface afuata nyayo za Hakimi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Na tuangazie sasa gazeti lako la Mwanaspoti lenye kwenye michezo linaandika mkongwe agusia bato jipya Simba, amtaja Kamara Nangu rasmi mnyama. Lakini usajili ligi kuu bara ndani, umemsikia Chidi Benz amesema nini? Basi gazeti lako la Mwanaspoti linakuhabarisha. Lakini atoa kauli ya kibabe akituma salamu mapema. Huyo ni Conte amewasikia, atuma salamu mapema. Lakini hatari kwa mastaa wapenda ngono. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye kwenye michezo linaandika Simba tupo tayari kwa ngao ya jamii. Simba tupo tayari kwa ngao ya jamii. Yanga yapewa angalizo matumizi kwa Mkapa. Yanga yapewa angalizo matumizi kwa Mkapa. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.